Kimbunga kiitwacho Typhoon Kong-rey chaibuka Taiwan na kusababisha kuahirishwa baadhi ya shughuli mbalimbali nchini humo. Hayo yanatokea wakati shule na sehemu za kazi kote Taiwan zilifungwa siku ya Alhamis, na huku mamilioni ya wakazi wakijiandaa kukabiliana na dhoruba hiyo iliyojitokeza hivi karibuni. Aidha, kimbunga hicho ni kimbunga kikubwa zaidi kuwahi kuikumba Taiwan moja kwa moja katika takribani miaka 30 na kimetua kwenye pwani ya mashariki ya kisiwani humo. Kimbunga cha Kong-rey kina kipenyo zaidi ya kilomita 500 na upepo mkali wa karibu kilomita 33 kwa saa 20 na inaainishwa kama dhoruba ya aina ya 4 fupi kutangazwa kuwa kimbunga kikuu. Wakazi wa Taiwan wanakabiliana na kimbunga hicho ikiwa ni dhoruba ya aina ya 4 ambayo imekuja kwa njia isiyo ya kawaida mwishoni mwa mwaka huu. Kwa mujibu wa shirika la habari BBC, mamia ya safari za ndege na feli pamoja na soko la hisa la Taiwan zimesimamishwa. Takwimu zinaonyesha mwaka huu dhoruba mbili kubwa zimeipiga Taiwan mnamo Oktoba, ikiwemo kimbunga cha Carlton ambacho kiliua watu 4 na kuacha zaidi ya 700 majeruhi. Ikumbuke kwamba dhoruba mbaya zaidi kuwahi kuikumba Taiwan katika miongo ya hivi majuzi ilikuwa kimbunga Morakot mnamo Agosti 2009. Dhoruba ya aina ya kwanza ilinyesha milimita 2777 ya mvua kusini mwa kisiwa hicho na kusababisha mafuriko ya maporomoko ya ardhi ambayo yalisababisha vifo karibu watu 900. Aidha, sehemu ya mashariki ya Taiwan ambayo inatarajiwa kuathiriwa zaidi na kimbunga hicho inaweza kupata hadi milimita 1200 ya mvua kati ya Oktoba 29 na Novemba 1 kulingana na watabiri na wakala wa hali ya hewa wa kisiwa hicho. Kwa upande wa Wizara ya Ulinzi ya Taiwan, wanajeshi 36,000 wameandaliwa kwa ajili ya uokoaji. Kimbunga hiko kinatarajiwa kudhoofisha hatua kwa hatua baada ya kutua na kuhamia Taiwan. Dhoruba inapaswa kuondoka kisiwani Ijumaa, kwa mujibu wa shirika la habari la hali ya hewa.